Utaniambia unakaa kuku imetolewa manyoa.
Na mbona Malisafi unashindanga ukitaja Kayole all the time? Maisha yako ilikuwa aje before ufike huko kwa matakataka? Hiyo Lang'ata unaitanga Lang'ata. Unajua siku hizi Lang'ata itambuliki. Hakuna mahali mbaya kama hiyo Lang'ata. All the time Kayole Kayole. What do you think inakuanga poa hiyo Lang'ata unakuanga?
Ndio nasema angalia mkorogo ya kupaka viatu.
Una nini wewe unashinda kila siku Kayole Kayole Kayole?
Ni bora vile wanawake wenzako wako warembo wewe.
Lang'ata hiyo estate unaishi inakuanga na nini? Hebu nishuke wewe umbwa hii. Nyako acha nishuke na chana huyu.
Yako imekoma.
Acha nishuke. Siwezi kaa na huu takataka. Hana maisha ni kuomba hadi ameweka namba ndio asaidike. Fadhali hata mimi napiga tap tap. Maana anaongea kila siku Kenya anaweza niambianga content yangu na Malisafi na kuanga tu ni mkorogo all the time. Have you ever met me in person, malaya wewe? Mwanaume hata hana mboro. Siwezi kukaa na wao. Fedha wachana na huyu. Tutakosana bure. Sijui mbona all the time huyu jamaa ukwanga tu on my neck all the time. On my neck, utakataka on my neck every day. Every day. Nikimrequest tu hivi, aone kuna watu lazima aite tu mkorogo. Mimi sijui nakwanga nimefanyia Malisafi nini huu umbwa. Na hata jana alitusi tena sini. Enda huko kwa watu wa Kayole. Sijui Kayole ilifanyia huyu jamaa nini. Mimi si kwambia Malisafi afanye tap tap, anunue viti ya milioni aweke kwa saloon. Si kwambia Malisafi a invest ndani ya saloon alafu wateja lines peke yake ni 4,000. Sasa amebaki kama kuna depression hadi ya kulipa wasichana hana. Mtu ana invest kwa television, kwa saloon, kila kitu ni milioni, kiti milioni, kiti ya kuosha nywele milioni. Unaenda up. Mimi sitaki mambo na Malisafi. Kama Nyako anakuja kuja peke yake. Malisafi amemdharau sana Kayole, and that is what. Hakuna haja nikae na mtu ananidharau wewe.
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Come?
Mwanaume mwenye ajui hata kusoma abakada na argue na wanaume kwa TikTok. Hakuna kitu naweza kukwambia wewe mwanaume mjinga umefika class 2. Afadhali ungekuwa hata unajua kuandika jina yako ningekuheshimu. Nini wewe unaweza niambia wewe Malisafi umbwa hii? Nini unaongelea about mkorogo? Si uko na mwanamke, si pia ya pake yake. Enda shule, kichwa kama lollipop. Triza Khalid, Triza Khalid, so what? Sio ni mkorogo ya Triza Khalid. Mimi saa zingine mimi naenda kwa Ntasola. Triza Khalid anaendi kwa Ntasola. So mkorogo ni different. Mimi yangu imeshika hadi damu.
Hii yako hata si ya Tesola. Hii yako si ya Tesola. Hii yule ulikoroga Jennifer, ulikorogea Jennifer kachoma paja.
Na utumie akili ya simu ya mtu. Mimi niko na simu ya 1,000. Maybe simu ya Triza ni ya milioni. So simu pia inatoa kala ya mtu venye nafaa.
Hapana, mimi nishapatana na Khalid life.
Peleka kichwa huko.
Triza Khalid look beautiful by the way.
Jisa hebu ambia huyu mtu aniachane. Huyu mwanaume hajui hata kusema abakada.
Nishapatana na yeye. Stop buy, wacha kubai mkorogo ya Kayole. Zile najaribu kukuambia. Kwani utaniambia unakaa kuku imetolewa manyoa?
Na mbona Malisafi unashindanga ukitaja Kayole all the time? Maisha yako ilikuwa aje before ufike huko kwa matakataka? Hiyo Lang'ata unaitanga Lang'ata. Unajua siku hizi Lang'ata itambuliki. Hakuna mahali mbaya kama hiyo Lang'ata. All the time Kayole Kayole. What do you think inakuanga poa hiyo Lang'ata unakuanga?
Ndio nasema angalia mkorogo ya kupaka viatu.
Una nini wewe unashinda kila siku Kayole Kayole Kayole?
Ni bora vile wanawake wenzako wako warembo wewe.
Lang'ata hiyo estate unaishi inakuanga na nini? Hebu nishuke wewe umbwa hii. Nyako acha nishuke na chana huyu.
Yako imekoma.
Usishuke.
Acha nishuke. Siwezi kaa na huu takataka. Hana maisha ni kuomba hadi ameweka namba ndio asaidike. Fadhali hata mimi napiga tap tap. Maana anaongea kila siku Kenya anaweza niambianga content yangu na Malisafi na kuanga tu ni mkorogo all the time. Have you ever met me in person, malaya wewe? Mwanaume hata hana mboro. Siwezi kukaa na wao. Fedha wachana na huyu. Tutakosana bure. Sijui mbona all the time huyu jamaa ukwanga tu on my neck all the time. On my neck, utakataka on my neck every day. Every day. Nikimrequest tu hivi, aone kuna watu lazima aite tu mkorogo. Mimi sijui nakwanga nimefanyia Malisafi nini huu umbwa. Na hata jana alitusi tena sini. Enda huko kwa watu wa Kayole. Sijui Kayole ilifanyia huyu jamaa nini. Mimi si kwambia Malisafi afanye tap tap, anunue viti ya milioni aweke kwa saloon. Si kwambia Malisafi a invest ndani ya saloon alafu wateja lines peke yake ni 4,000. Sasa amebaki kama kuna depression hadi ya kulipa wasichana hana. Mtu ana invest kwa television, Kwa saloon kila kitu ni milioni, kiti milioni, kiti ya kuosha nywele milioni. Unaenda up. Mimi sitaki mambo na Malisafi. Kama Nyako anakuja kuja peke yake. Malisafi amemdharau sana Kayole, and that is what. Hakuna haja nikae na mtu ananidharau where I'm staying all the time. Kitu kidogo mkorogo ya Kayole. Enda usuko kwa kibanda ya Kayole. Kayole, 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 Kayole. And I'm above this guy. I'm above this guy. He will never. Malisafi hawezi nifike hata hivi kidogo comment section. I swear to God. Mwanaume mwenye ako 24/7 ameweka namba yake anataka pewe do kwa TikTok. Comment section. Mshaiona Malisafi kama anaweza ongea kitu kingine apart from kutaja mkorogo? Mshaiona? Nikimjoiningi tu hivi, umebleach hadi damu. Umebleach. Na unajua ana akili yake yote. Malisafi hujuanga nimebleach ya ukweli. Na nyinyi pia wacha kuniangushia vitu kwa bedroom. Ama mko ya pinga, mkitanda imeanguka ama? Ni nini mnaruka ruka hapa kwa bedroom? Mtanivunjia kitanda tena wanunulia ya chuma. Ona macho kama ya mjini. Pandi. Ukicheka tena ile ngumu utakweka kwa savu. Hadi meno itoke nje. Mtoto anaruka kutoka kwa double decker chini. Unafikiria amegeuka ndege. Anataka mtoto wa ndio kwa maana Malisafi hata anaita Kayole Kayole kila saa. Kayole. Huyu kama angekuwa ngoja. Huyu kama angekuwa abroad watoto wangeshachukuliwa na government. Sasa mimi ningekuwa na shida gani hata sasa government of Kenya ikuje bebe? Imenitolea mzigo. Hata government of Kenya ikuje bebe, inanisomeshea wanakula bure. Shida ni gani? Mbona watoto wasilale njaa? Hata ningekuwa Amerika na government ichukue watoto. Si mama ni mama tu. Si watakuwa wakubwa waoe na wanitafute. So mimi government hata sasa ya Kenya ikibeba watoto wangu watakula, walipie shule. Where's the problem? Wewe unastuka na mtoto kuchukuliwa Amerika. Wachukue tu. Wachukue tu government, sio ya Amerika igeuke Kenya. Sasa hii wamama tungekuwa tunaruka kwa kila club tu another. Juu government inatutunzia watoto. Si Kenya igeuke Amerika. Naweza kukupiga hata kofi mbele ya kamera kujifanya tu ili government ikuchukue. Sina somesa watoto wanakula fiti. Si waende. Tungekuwa hata tuteseki na venye tunateseka na watoto saa hii. Michele mtu anakula hata uoni mbele. Michele tu mtoto anapakua hadi unashindwa. Kesho mchele hey. Unajua venye tunapitia magumu. Wachana mambo ya serikali. Hata afadhali Kenya ikuwa Amerika. Bado Nyako ako na kina Trisha, ako na nani? Malisafi siwezi kaa naye mali moja. Sijaiona Homa Bay, mtu wa Homa Bay mjinga, ulimi mzito, kichwa inakaa lollipop. Mwanaume useless sijaiona ina social media. Kila saa ni kufocus na maisha yangu. Kila saa Kayole Kayole Kayole. Where is the difference between Lang'ata and Kayole? Hebu mniambiange. Where is the difference between Lang'ata and Kayole? Mimi naonanga tu ni tuko one thing. Mtu mguu kama super drum ya 210. Mwanaume mjinga fu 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 fu. Kufuatilia maisha ya wamama. Hata ukimuuliza na Kisungu what is your name? Anang'eti hata juu kujibu. Mimi sikukwambia uinvest pesa mingi kwa saloon. Sikukwambia uweke kiti ya milioni 1. Sijui manini juu ya rooftop. Sasa una mara saluni yako mtu anaenda kama imebukiwa. Kama ulitengeneza saluni ni ya president, usituletee sisi watu wa Kayole. Unashuka mtu na 4,000, kuna mwenye anatushuka na 1,000. Wacha kutuletea upuzi. Sasa umebaki bibi amezaa na 3 months. Kazi ni kutaja mkorogo ya Nyakwar. Ameingia sijui nywele yako nani alitengeneza, nywele yako inakaa mbaya. Bibi yako umai msukia hivi. Mara mkorogo yuko karibu kufika kwa damu, damu ing'oke. Ni bana huu umbwa na maisha yangu. Mwanaume takataka sijaiona kwa social media. Lundumeru.
Kuna matako kubwa ni kama nafirwa mkundu. Takataka hii. Nasro ni nani huyu kwanza?
Hello.
Hello.
How are you?
I'm good.
How have been your day?
I'm good.
Okay. So what you up to, Nyako?
Huh?
What you up to?
Happy happy true.
I said, how was your weekend?
Very nice. Wazungu pia mnaniletea hapa na mnajua mimi sijaenda shule. Raymond sema. Nyako kibaki peke yake mniambie. Sema wewe kijana.
Cheza tu na Nyako kwanza, Mr. Kiviolence sahi.
Ulipanda hapa juu kufanya nini? Wewe pia enda ufirwe mkundu. Sauti kama ya mama na sura ni ya baba. Kuna akili kweli Raymond? Umekula mkundu hadi siku hizi umegeuka sauti inaongea kama baba. Kama mama. Mkundu ni ya mwanamke, sura ni ya baba. Kijana. Shida yako iko wapi? Na kwa nisaidia kina 200. Mimi pia matiti na niuma side moja. Kwa sasa sina pesa. Nimesikia Msafi anakuongea. Sasa nichukue matiti nigongeze kwa TV ama nipe Bravi na nyonyesha. Princess sema.
Nyakwar, mambo.
Niko salama salamini.
Nani anakuletea shida tumtandike saa hizi?
Mbona nianze kujiexplain na huku kwa hiyo live? Hapo mimi nakwanga nimechoka nayo. Tena nianze tena kukwambia Princess surely.
Pole.
Tena nianze ni nani ameni hivi hivi na umewatch.
Nimeingia saa hizi.
Basi pole. Rudi Facebook. Ama utoke kwa TikTok Lite. Rudi kwa TikTok. Hiyo inakudanganya uko na followers wengi na una. Nani amekuintroduce kwa TikTok juu nini? Shiro niambie mama.
Hi Nyakwar,
Hi babe.
naomba unga. Sijakula siku tatu.
Pole. Hiyo siku Mungu amekupatia upige magoti umwabudu kirukaruka by kesho God atakuwa amefanya something. So make sure siku yenye umekosa chakula, kneel down and pray to God, my love. Hiyo siku Mungu amekupatia siku ya kurepent, wache pombe mingi na umrudie. Usikunywe pombe tena. Sasa siku yenye huna chakula mtoto wetu na kuadvise sasa Kenya leo. Unajua unaishi hapa Githurai. Piga magoti mtoto wetu na uabudu Yesu. Lunch, breakfast tusikule. Na saba Mungu anaenda kukutendea miracle. Asante sana mama wa Githurai.
Nimekuwa sikunywangi hata pombe.
Unakunywanga supu?
Hata sikunywangi anything. Chai tu naamkia uji saa zingine. Hata watoto watu wako hapa wanalialia sijui hata nitafanya nini leo. Si unipe hata 50 bob. Juu niko na deni hata hapo kwa duka.
Nataka huyu ni nani? Nasro ananiandikia nini?
Focus.
Matako please. Nasro Farmer.
Nyakwar. Hadi umse neza shuka hapa chini kuonyeshe kwa duka.
Sawa.
Imagine nishuke hapa chini
Ashuka alafu kuja DM, utume namba yako. Shuka kwa mtu wa duka, ufanye ana. Na nakwambia kitu yenye kila na kushopia leo. Chukua kuku full. Enda kutana kwa Masai, chukua ng'ombe full. Enda kwa Lake Victoria, chukua samaki imejaa bucket. Kila kitu nitalipa. Enda mama, ukishafanya hivyo call me. You know very well I love you. Enda. Chukua ng'ombe uko kwa Masai, enda uchukue samaki beseni, mtoto wetu, give me the bill. Malisa upande. Ken sema. Ngoja Ken. Maria. Maria sasa. Maria, najua we ni mrembo sana. Najua utapata, kila mtu ataolewa. Kila mtu ataolewa Maria. Kila mtu ataolewa na kila mtu atasika mimba na kila mtu ataumwa na matiti hii msimu. Queen sema.
Yako mambo.
Salama salamini dada.
Mimi nimekuja
Mama Chantel, wachana na hao watu waseme. Saa zingine mtu ako na shida mahali na ungemaliza tu, acha aongee amalize. Usimtoe. Unaacha tu amalize. Kama mali naweza nitasaidia tu. Mali siwezi, nakataa siwezi. Usitoe mtu. Yes. Sema nani? Princess ulikuwa unasema aje? Princess?
Nyakwar mambo.
Ya, nilikuwa nasema Nyakwar,
Hey.
aki mtu akiwa na shida amepanda hapo juu, mwache tu ajieleza, malize tafadhali, si kwa ubaya.
Si uko na 2000 followers. Si hata uchukue wajieleze. Sasa ilikuwa ni saa ya kuentertain watu ama kujieleza. Usifungue pia we live. Watu uniko-host, watu wajieleze kwa platform yako. Uniko-host. Sasa ni saa ya kusalimia mtu. Unajieleza nini? Salimia Nyakwar, niambie. Ama tena mko na shida. Sawa Princess, rudi basi, pole. I'm sorry. Princess, rudi toto wetu. Saa zingine ni bangi ya Kayole. Uko wapi? Princess, pengine saa zingine navutanga bangi kidogo. Urudi mama, pole. Snow White nimesema uende ushop kila kitu alafu kuja. Princess, rudi mtoto wetu, ni bangi tu ya Kayole. Unisamee, I'm asking for forgiveness mama. Sawa, sema basi uko wapi? Kama tunangoja Princess, Bush baby sasa mama.
Niko poa Nyakwar, ukoaje?
Niko salama dada yangu.
Mi napenda confidence yako, asante.
Kabisa, juu sikwangi nimeenda shule. Hakuna mwanamke ameenda university, ako kwa kazi ya ofisi mwenye anaweza kaa kama mimi. Wanakuanga very polite. A women who have crown in their head. Huwezi pata anaongea kama mimi. Wanakuanga na angalia vizuri wenye wako na pesa very humble. Maskini ndio rukaruka. Kapungulu kapwangala kapungulu kapwangala. Lakini sikia hata kicheko ya mwenye ana pesa. Hapa, hapa, hapa. Angalia kicheko ya mtu ako na pesa. So confidence yangu inakwambia tu sijasoma. Thank you my love. Thank you baby.
Mi napenda.
Napenda we pia. Napenda we pia mama yangu. Hey, sasa sop.
Sasa Nyakwar,
Salama salamini dada yangu.
uko poa?
Sana hadi na glow.
Naona una glow. Nilikuwa nataka kuambia you look good.
Hey, thank you. Ni vile sasa nilipata destiny helper wazuri alafu sikuli mboro ovyo ovyo. Nakula tu mboro once a year. So hizo fuel sipati. That's why I'm glowing like this. Uko poa lakini
Yeah, niko poa.
nakupenda.
Ati 250 euro, 250 euro. Amenunua mpaka viatu za ofisi. Geoffrey anaenda ofisi gani? Ofisi ya kukunywa pombe. Alafu ati Geoffrey, hebu vaa hapo emoji.
Siwezi vaa emoji katikati, lazima tuambiane emoji.
Vaa hii emoji, hii hapa.
But hatukuambiana emoji.
Vaa hiyo emoji, Geoffrey.
Ukinishinda.
Utavaa hiyo emoji. Ndio nikutukane vizuri.
Watu wangu nasikia kumtusi. Ile zimekosa pesa.
Hivi Geoffrey amepata tu shilingi 2, ashaenda kabeba nini?
Chini, thank you so much.
Amebeba bata mzima.
Huyu msichana acha kunigift. Mavi nyamaza. Humbwa. Takataka. Rosi kwani uchoki?
Ni watu.
Humbwa. Chokora.
Too many glove.
Kazi ni kuhangaisha watu. Wewe uliuza masufuria.
Too many glove.
Humbwa. Guys, msinirekodi please. Taka taka. Una
Yeah.
Ena wote suruali ya blue. Sasa umevaa suruali ya blue. Humbwa. Taka taka. Kumanina. Angalia kichwa yako. Fire emoji. Fire yenye umenitumia. Ifai. Humbwa. Gasi haifai. Si amenidharau.
Rose, umetokea wapi from nowhere?
Ashanti Scott, Ali Samson, Joy Girl, Panda, Dadake, Nguji.
Wewe usikuje kuchukua watu wangu. Choi, umetokea wapi by the way? Nilikuwa nimesema uyuko. Hey, na huyu msichana naye alinipenda na roho moja. Fire! Fast! Yes, chukua game kabla hujaivaa. Do it fast. Put it. Put it fast. Haina shida Nyako, nimekufanyia, umenifanyia faa kwanza, siwezi chukua game. Thank you. Ivae.
Guys, stop roses, stop roses, stop roses, stop roses.
Unakaa Nyakwari mwenye hakuwa na filter. Ui, Nyakwari pole.
Stop roses, stop roses, guys. Stop roses, stop roses, stop roses.
That's when
Guys, stop roses, stop roses, stop roses, stop roses, guys.
yaani mama na wivu.
Tap, guys, times two, times two, times two, times two, times two, times two.
Mtu watu wangu.
Times two. Aki, mnajua mimi niko na wivu na Geoffrey.
Nothing.
Geoffrey amenunua private jet hapa Ujerumani.
Jamani. Hadi ya
Geoffrey ako na private jet. Nikimwona hivi nalia machozi. That is the kind of jealousy niko nayo na Geoffrey.
haki kwa nini kuna nini? Huyu msichana alitumwa kwangu.
Guys, times two. Times two, guys, times two, times two, times two.
Oh my.
Nyamaza! Nyamaza na hiyo filter yako ya mafi.
Hakuna matusi kwa emoji.
But unanyamaza basi.
Hakuna matusi kwa emoji, young man.
Okay, nyamaza. Ya kaa hivyo kama mtu ametumwa na kwasi yako. Uko na gonorrhea, syphilis. Oh, hakuna matusi. Hii ni maneno ma syphilis na magonorrhea. Guys, times two watu wangu.
Guys, 9 roses. 9 roses, guys. 9 roses.
Ningekuwa karibu na huyu ningempiga
9 roses.
mti ya mgongo mpaka nyamaze.
9 roses. 9 roses. 9 roses, guys. 9 roses. Thank you.
Watu wangu.
Thank you so much.
Huyu mama ni sijui nikuje kumutusi mpaka ashika adabu. Asinisikiangi nikimwambia nyamaza nyamaza. Anisikii.
Times 2, guys.
Akiona hao matajiri.
Nimevaa emoji tayari, sijui kama unaona kweli. Times 2, guys, times 2.
But unanyamaza na hiyo emoji.
You cannot do two dares at a go, kijana mdogo.
Hufai kuomba.
Times 2, guys.
Okay guys, times 2, times 2, times 2, 3, times 3, times 2.
Times 2. Si nimevaa emoji, shida yako ni nini?
Next ni kunyamaza. Mimi sipendi. Times 2, times 2. Watu wangu times 2. Choka, choka nitumie karayo ni kidogo.
Guys, double, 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 double.
Times 2. Leiron times 2, times 2. Aka mama lazima kanyamaze. Mimi hii mane.
Times 2, guys. Sijui niite gift yangu mwingine nimpigie simu.
Binti ametokea. Binti Kisiwi baby. Binti Kisiwi nakupenda. Thank you Rose baby. Binti Kisiwi nakuweza kukunyonga. Rose baby. Ninaweza kukukamata nikukache kama kaka mama kamzee kana kunywa chai ya majani ndio kakatia vizuri. Ah! Ururu, nimepaswa simu yangu. Nimepaswa simu. Kuacha ma boyfriend matakataka ndio
Sasa nyinyi hamtaki kuparticipate. Geoffrey ni kama anacheza peke yake. Geoffrey, enda ukatafute mtu strong.
because uko na wivu.
Mi watu wengi, watu wangu hawataki kucheza. Enda utafute mtu ako na the same energy. Hii si kucheza.
Because wewe watu wamekuchoka. Kucha
Enda utafute mtu hajachokwa na TikTok ucheze naye. Mi nimekubali. Nimekubali niko na wivu, mimi ni mbaya, mimi ni kila kitu unasema Geoffrey. Unajua kuna private jet, inaniuma.
wapi jamani wewe?
Hapo mbele ya mlango yako inaniuma sana. Ati Ujerumani unatembea tu na private, inaniuma. Ai.
Mimi mtu nachukua pesa ya TikTok
Inaniuma sana.
najilipia private crankers.
Yeah, enda utafute mtu ako na nini? Ako na level yako mcheze naye. Mi si level yako. Mi niko chini.
Kwani uko na wivu? Umeanza.
Mi niko chini, Geoffrey. Go and look for somebody with the same energy mcheze nayo.
But unavumilia hivyo hivyo. Hata wewe ukinishinda mimi niko navumilia.
Si ndio nakwambia watu wangu hawataki kucheza sahi. Sijui kwa nini. Siwezi kuwa force.
Saa 6 usiku we.
I cannot force them.
Mimi nimekuambia tuache vitu mingi tu, tucheze magemu, tuache tunatusiana kidogo kidogo na gift. Mi hata sielewi. Nyako nakona 1000, congratulations.
Hii kitu ni kali. Na kunywa dawa. It is strong.
Hiyo sio dawa, hiyo ni kitu ya kuosa mkojosi.
Hii ni ginger.
JC, nitumie Lion. JC, thank you.
Hii ginger ni strong.
Yeah, haina shida guys. Atarudi sawa akigiftiwa.
Tap roses, tap roses, tap roses guys, tap roses, tap roses.
Yes, mdrobu na yeye anakuanga mtu ya
Tap roses. Soma comment ya Ashanti. Hebu nione. Ashanti ameandika nini?
Guys, no, times two.
Hebu mpin, sijaona.
Times two. Any gift times two. Tusichukie mtu because ya vitu kidogo kidogo. Trust me. Times two any gift. Mi siwezi
Ashanti ameandika nini guys?
Times two, times two, watu wangu, times two. Pri pri, thank you. Thank you, honey. Thank you.
Alisema hataki matusi. Mi situkanani.
Nyamaza basi. Nyamaza, keep quiet. Tumechoka na hii mambo ya matusi. Mi nafaa kuingia live kila siku, watu wananitumia malion, nimerudi. Natumiwa gift zenye.
Hakuna mtu anatukanana guys.
Yeah. No.
Nimeka hani. Iko na hani.
Twende nalo guys, twende nalo. Thank you so much Ruthi. Thank you Masi. Mi hata naona nimerudi, nimetafuta gift wangu wapi? Na alafu mnakuchangu ni watch watu wengi kwa nini? Wengine ni watch
Uko na watu wangapi Geoffrey?
5K.
Na kuna mtu anatuma lion 5000.
Hawezi kuwa na pesa kila saa, sometimes hawana.
5000 watu ni wengi. Guys, 9 roses, 9 roses. Kila mtu moja moja. 9 roses.
9 roses one.
9 9 roses, 9 9 9 9. Thank you so much. True Lie, True Lie, habari yako?
Ruth, thank you.
Guys, times 3, times 3, times 3, times 3.
Three Ruth. Mtu atumie hiyo lion.
Triple, triple guys, triple.
Nani anaweza nibaia lion?
Anything. Anything times 3 guys, times 3.
Anything. Pete Kisui.
Anything times 3, times 3, times 3 guys.
Count.
Anything times 3 guys. Times 3 guys.
Guys, times three.
Si unaona Geoffrey?
Times three, Pete Kisui.
I don't match your energy.
What?
It's like unacheza peke yako.
Margaret. What?
Margaret amekuja.
Rose.
Margaret, I can
Kuna nini? Kai mpaka amedisconnect. Wa? Kai mpaka amedisconnect. We? Si mkiamua kuua mtu mnaweza muua. Pete Kisui nimeinulia mikono, hii ni hatari. Mkiamua ni kuua ni kuua. Ametoroka kwa nini? Hati ya Margaret amekuja. Huyu mama si ako na maneno. Hii kwani ametoka? Wacha tucheze na Malisafi, sijielewi Kenya ametoka.
Si lazima Cindy asonge kwangu, lakini when this Mambo
Kanairo, Kanairo, habari yako?
Cindy, sio lazima usongwe kwangu, lakini ukipeana appointment please just try to communicate. Unasema tu ukuji. Eh?
My salon we inakuanga manage na very salon yangu inakuanga manageable in a very professional way.
Niliitwa na salon ngapi? Salon ngapi?
So once we by the way will nini will interfere na hours na hairdressers sana. I didn't like it by the way. Wanamka asubuhi alafu nini? Iendagi hivyo. Usifikire salon zote ni zile vibanda.
Kwani mi nasonganga kwa vibanda? Mi kwanza nasongwa Kilimani. Kilimani. Mi nasonga Kayole na naishi mansion. Ai.
Ah. Ati? Wacha nikwambie moja si ndi Manson mnasemaga kila mtu ako kwa Manson. Do you know umeweza kuwa kwa Manson, umeja kuna Manson zingine hata za 2000 20 25,000. Sasa hiyo Manson yako unalipa 27. Hiyo ni Manson.
Eh, bora ni mansion.
Hiyo bado inaitwaga two bedroom, hiyo sio Manson. Umeona?
Ati mna hang. Tuna hang kweli?
Mnaharibu jina ya Manson. Manson inaanzaga 70 huko. Najua kataa. Ati Manson. Si Manson shamba inawasumbua. Manson gani? Wao wanaharibu jina ya Manson bwana. Kujeni Lang'ata ama Karen. Ndio muone Manson ni nini. Umoja people don't know what the meaning of Manson. Manson hata hizi kwa Manson. Manson gani? Manson gani hata security hakuna ati Manson. You guys mimi nashangaa mnaitaga nyumba zingine ati two bedroom Manson. Manson makachieta. You guys mnajuaga Manson, sisi tunanyamaza tu tunawaangalianga tu. Do akina Cindy know what the meaning of Manson? Anyway, mimi nilikuwa nataka kuambia tu Cindy si lazima usongwe kwangu. Si lazima Cindy asonge kwangu lakini when this Mambo shoga ya nini?
Wewe recipe yani tucheze game mbili tatu, si ndio?
Mimi si utanigoga vile uko na watu wengi.
Tatu. Mi sina watu wengi, sijatusi watu.
Hebu Geoffrey.
Wewe usiniongeleshe.
Swambie watu Manson ni nini? Sina naita two bedroom Manson.
Hiyo ni yake. Kaiseni gift.
Do people know the meaning of Manson?
Ah, wewe kumanina.
Guys, time two tumnyorose.
Manson imetokea wapi tuna
Akasirike.
Very desperate. Ati nani aliniita dia kati yako na yeye? Anani rafiki yangu. Imagine my friend. Karibu ni de. Unajua umenicost leo, wacha tu. Umenicost leo sana. Amenicost huyo nyoko. Si ulishazaa ukazaa mpaka ladha ikaisha kwa hiyo nini yako ng'oni kuok. Kazi ni kutafuta mabwana, kwani mabwana zimeisha? Wakati alikuwa huko Kisumu ulikuwa wapi? Mlikuwa wapi? Sasa ndio umepanua hizo makuma zenyu, sahi yako kwa limelight. Eh? Kuma zao wako hivi au majuza. Kwani bado mnakuanga na nyege ama mko monopause? Mko monopause? Hiyo kitu imenibo. Mama mkubwa. Ndio maana mi napenda Amy America. Haezi tongoza bwana yangu. Hata na Amy ni mrembo. Such beautiful woman. Amy, that's why napenda Amy na Queen Mom. Bwanangu akienda inbox yake ananiambia, marafiki wengine hapa mnataka muonyeshewa cobra. Mimi niko na nini ya janabi. Sani adwa noteg nyathine. Unudwa no ni chuora onyiedh mande kata ng'unu. Weuru. Ndalo biro, obro regret. Udwa ni chuora onyiedhnu mande no mondo ishi ya nguvu. Iya owang' marach. Kia kata nadhi kul karang'o. Adwa ng'ama tego na nyathi, ng'ama ni ready. Kech be ka in gi to nyege negi ga bwana. Nyege nega ga samoro. Cobra ok roma. Adwa ng'a nya tego na nyathina ni pile pile pile. Kata ka ite achiel chal gi Janabi Junior, ite achiel chal ma gi Ite achiel chal gi mara. Wang'e achiel chal gi mara. To wang'e achiel chal gi jateko. Mano e gima adwa sani. Unya donjo e inbox. An be jaluo ema adwaro, ok adwar jo nini. Unya donjo e inbox. Tek ni in tall, dark, handsome. You are good to go. Yaani nililewa mpaka nasikia tu. Mirima leo kaparo kipost pichi. Endeni la, nini yangu mnilaikie hiyo video jamani. Nimepost video yangu na bwanangu hapa. Na mcomment hata love emojis za purple. Ati Duke. Duke cha kare be wiye ng'ich ga kamacha. Dayo mang'onyo timo kalapapla cha. Ni be text chuora ni miss call, miss call. Rituru, en mani akul sani. Iya nowang'. Iya nowang' proper. Msomali ma wiye ng'ich kandop chiethno. Oseng'othi ma tinde obedo dayo maduong' dwa mana kijana mondo ong'othe. Idwa ni kijana mondo oyud ladha mane ka nong'ony guok olund guogni. Huyu ni nani? Hi Bozo, how are you? Nakujanga tu ananipea nini? Natamani mimba. Mimba ni nini wewe? What is mimba? Mimba ni nini? By the way. Hi Cindy, hi too. Oh, Cindy babe. Mungu wangu. Oh God, my body is paining me. Oh. Hendi mambo poa sana. Sasa huyu ni nani? Huyu ni nani? Huyu ni nani anashinda kuniita my love? Huyu ni nani? Mi sichangangi. I don't changa. Hao watu wa mchango staki. Watu watasema nikomboka. Namwambianga kila siku. Aski. Acha nilale kesho niamkie mboka wada. Cindy, naomba unisaidie 150. Sina hata shilingi. Nimesota. Jana Inda imenitumaliza lakini Akwina.
I think Nyako doesn't care.
I don't know why Nyako alikubali that kind of disrespect.
Times two guys. I think she doesn't care.
Guys, mwambieni Geoffrey tulisa kula nyama TikTok. Wewe akule mfupa.
Times two. Hapana, Geoffrey is doing fine. Sidhani Geoffrey anafanya poa.
But mimi amekuja kunitusi mimi ndamkanyaga.
Na nyota yako ilienda wapi Malisafi?
Najua hebu angalia gift gallery yangu alafu kuja kuniambia nyota yangu ilienda wapi kwa mkundu yako.
Hata mimi chungulia yangu.
Angalia gift gallery yangu ndio kuja ulize that kind of fucking questions.
Lakini si ni sita naona. Hebu ni
Ha? Ni juu za gift hauwezi kaa nao kila siku.
Wow.
Leo uko na huyu, kesho uko na yule, unaelewa? Commander.
Mhm.
Yeah, gift always commander too high. Gift always kaa nao kila siku.
Guys, three roses.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.